Mamlaka ya mawasiliano nchini Kenya leo imezindua kampeni maalum ya kuwalinda watoto dhidi ya habari za upotoshaji na dhuluma za mtandao. Watoto wengi pia kutazama picha za maudhui mengine ya mtandao ambayo hawafai wao kama watoto, hivyo wanaletewa madhara ya kisaikolojia na wakati mwingine hata kudanganywa. Akizindua awamu ya pili ya kampeni hiyo juu ya kuwalinda watoto dhidi ya habari za upotoshaji na dhuluma za kimtandao, mke wa rais wa Kenya Margaret Kenyatta amezungumzia umuhimu wa kampeni hiyo.
This campaign targets our youth.
Kampeni hii inalenga vijana wetu ili kuwapa sauti, kuwawezesha na kuwataka wawe walinzi na mabalozi wao wenyewe.
It aims to give them a voice, to empower them, and to urge them to become their own defenders and ambassadors.
Hii itawawezesha kujishughulisha kikamilifu kama raia wa ulimwengu huu.
It enables them to participate safely and effectively as citizens of the world.
Aidha, anasema kwamba amefarijika kuona jinsi washikadau walivyojitokeza katika kampeni hiyo, huku akisisitiza kwamba uwepo wao ni muhimu katika kufanikisha hilo. Anasema kwa umoja wao wanabeba jukumu kuhakikisha vijana hao wadogo wanalindwa.
This new focus intends to provide our children with the knowledge that will protect them against increased exposure to the risks and vulnerabilities in cyberspace.
Mchakato huu mpya unalenga kuwapa watoto wetu elimu ambayo itaweza kuwalinda kutokana na athari pamoja na ushawishi uliopo ulimwenguni.
Awali, kutokana na taarifa hiyo hiyo, nimezungumza na mtaalamu wa masuala ya mitandao na mjumbe wa bodi ya kimataifa ya masuala ya mitandaoni humo, Yusuph Kileo, ambaye kwanza anaanza kuelezea ukubwa wa tatizo hilo na madhara ya mitandao kwa watoto nchini Kenya.
Kimsingi hili tatizo ni kubwa kwa sasa kutokana na kwamba limechangiwa na Uviko 19, kwa sababu Uviko 19 ilipoikumba dunia, mataifa mengi yalifunga mashule na hatimaye watoto wengi wakawa wanapata muda mwingi mtandaoni wakiwa maeneo ya nyumbani. Kwa hiyo hiyo imechangia watoto pia kujikuta wanaingia kwenye wimbi hili la kudhurika kwenye mitandao. Kwa hiyo kwa sasa changamoto imekuwa kubwa zaidi kulingana na hapo awali.
Kwa kubainisha kwa kina, ni changamoto gani ambazo watoto wanakutana nazo mitandaoni, Bwana Yusuph?
Changamoto ni nyingi. Kimsingi kuna masuala kama kuna kitu tunaita cyberbullying, kudhalilishwa kwenye mitandao, ambapo watoto ni victims wakubwa na inawaathiri zaidi kulinganisha na watu wakubwa, kwa sababu watoto wenyewe, hii imekuwa ikipelekea wengine hata kujiondoa uhai wao, kupata na msongo wa mawazo, kubadilika, kushindwa kufanya baadhi ya vitu, na hata ukiona wengine wanakuwa wanapata matatizo mbalimbali ya kisaikolojia. Lakini kuna changamoto nyingine kwamba wamekuwa wakirubuniwa kwenye mitandao. Wanarubuniwa kwa namna mbili. Namna ya kwanza, wanarubuniwa kupelekea wizi wa fedha, ambapo wanasababisha labda fedha za katika mashine ambazo wanazitumia nyumbani kuingia kwenye wimbi la mikono ya wahalifu mitandao. Lakini vile vile kwenye upande wa pili wanarubuniwa, unakuta mtoto anazungumza na mtu wa upande wa pili akijua anazungumza na mtoto mwenzake, lakini kumbe wa upande wa pili ni mtu mzima. Kwa hiyo anaendelea kuongea akidhani ni mtoto mwenzake, anakuja anashare naye vitu ambavyo labda ni vya faragha, na wakati mwingine wanaulizwa maswali ambayo kimsingi anaweza kuhatarisha faragha za familia kwa ujumla na kadhalika, na matokeo yake unajikuta wameingia kwenye changamoto hiyo. Unajua, mitandao kimsingi tulitegemea itumike kwa manufaa kama kuwasiliana, kufanya miamala, kurahisisha maisha yetu, kuweza kujiburudisha. Lakini bahati mbaya pia wahalifu mitandao wanaitumia mitandao hiyo hiyo kuleta madhara. Tumeona kuna wizi wa mitandao, kuna hiyo inaitwa cyberbullying, udhalilishaji kwenye mitandao, kuna utapeli katika mitandao, kuna mambo mengi ambayo yanafanyika kwenye mitandao, hususan sasa hivi tumeona mitandao ya kijamii ikitumika kusambaza taarifa ambazo ni za uzushi, taarifa ambazo zinaweza kuleta taharuki, taarifa ambazo zinaweza kuhatarisha usalama wa mataifa mbalimbali. Kwa hiyo haya yote ni changamoto ambazo zimekuja na mitandao.
Naam, ni Yusuph Kileo, mtaalamu wa masuala ya mitandao na usalama mitandaoni, kama alivyozungumza nami.